Mtoto anazaliwa duniani, huenda ni wewe au mwanao. Ulipozaa ama ulipozaliwa, wazazi wakasema mleteni huku. Mzee anasema tumpeleke kwa bibi yake bwana, bibi yake anamtaka. Mtoto anapelekwa bado kachanga, kisha pelekwa kwa bibi wa mtoto au kwa mama mzazi wa baba au kwa mama mzazi wa huyu mama mzazi. Katoto kanapelekwa, kanasafirishwa mpaka kijijini. Kifika pale, bibi anampokea. Kabla ya kuingia ndani, wanafanyaga hivi: bibi yule au babu anachukua maji kwenye kata ama kwenye kikombe, anaweka mdomoni. Baada ya kutoa maelekezo, anaweka mdomoni. Manake sasa ulete. Mama au baba wa katoto anamkabidhi bibi. Yule bibi anafanya, anaanza kutamka maneno, anatamka maneno. Hii ni mila au sio mila? Si ni mila? Tunaposema mila, mila yoyote ile huwa inatamiwa na roho zinaitwa mizimu, sio majini, sio mashetani, sio mapepo, ni mizimu. Kumbuka huwa wana mipaka. Kuna kazi za majini, kuna kazi za mizimu. Mambo ya mila zote za makabila, mila za ukoo zinatamiwa na mizimu. Sasa mila inafanyika, alafu mtoto sasa anaruhusiwa kuingia ndani. Tayari mtoto huyu anakuwa amepokelewa na mizimu. Hebu jicheki sawa sawa, kamoyo kanadunda au shwari? Tuna daktari wa moyo hapa, unadunda. Yesu asifiwe sana. Tunapogusa maeneo yao huwa hawakubali kutulia, mizimu. Sasa huyu mtu anakuwa kapokelewa na mizimu kihalali, ndipo sasa yule mtoto anaruhusiwa kuingia ndani. Alafu anasema sasa kesho tumpeleke kwa wazee wakamtambue. Wataandaa unga kidogo, mara ingine wanaandaa na pesa kidogo, visarafu, vishilingi shilingi ama vimia mia, vya hamsini hamsini, na unga kidogo. Na mara ingine wale wazee wahenga mizimu, kama walikuwa ni walevi, mara nyingi wa walevi wanapeleka na pombe kidogo. Tunafahamu kidogo, tunafahamu.
Amen.
Sio vitu vya kupita hivi. Yesu asifiwe sana. Hivi sio vitu vya kudharau baada ya kuokoka. Ndio maana Yeremia 6:16 anasema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari ya mapito ya zamani. Mapito ya tusomee hapo rafiki yangu, tuhakikishiane vizuri, watu wasije wakafikiri labda sio sana. Yeremia 6:16.